Kwenye recap na Mado story ya pili bwana, tunaye SK Mendez. Juzi majuzi siku mbili tatu alitweet. Kwenye Twitter yake aliandika akiwa kama mdau, kwa sababu tunajua Salam ni mdau mkubwa sana, ni manager, lakini pia ni mdau ambao I think ni promoter. Kwa hiyo aliandika kitu kwamba yani kipindi hiki cha katikati ngoma zimetoka nyingi kali sana, lakini hazijafanya vizuri. Kwa sababu gani? Promo. Anachozungumza Mendez ni sahihi kabisa kiukweli, na hili limekuwa ni tatizo kwa wasanii wetu wengi sana wa Bongo Flava. Mziki wa sasa hivi sio tu kuwa na talent. Yaani mziki wa sasa hivi sio tu kuwa na kipaji, unajua sana. Sio, unanielewa eh? Na hicho ndio kitu ambacho wasanii wengi wanapata tabu sana. Yaani msanii akifanya kazi mimi najua. Mziki wa sasa hivi ni promotion. Hakuna biashara duniani inafanyika bila kuwa na kelele. Even makampuni makubwa sasa hivi yanachukua watu maarufu, yanawapa matangazo. Makampuni makubwa kama Pepsi, Coca-Cola, Swift, nini, Jack Daniels, makampuni makubwa ya mapombe, ya mpira, ya Adidas, Puma, sijui nini, ni makampuni ambayo hata yasipokupa tangazo wewe, still brand zao zinakuwa ziko pale top. LV tumeona juzi Messi na Ronaldo wameenda ile Louis Vuitton ile LV wameenda kupiga picha, wame brand yao na vitu kama hivyo, unaelewa? Uyataje, usipoyataja huyapunguzi chochote na huyaongezei chochote, lakini yanafanya nini? Promo. Si unanielewa? Yanapiga kelele mitandaoni. Maana ya biashara ni promotion. Maana ya biashara ni kelele. Sasa wasanii wanataka wao ndio wapate hela, haipo hiyo. Sasa alichokuwa anazungumza Salam au SK Mendez alikuwa na maana kubwa sana. Wasanii wengi wanaachia ngoma, wanataka ngoma ziwalipe wao, ila wao hawataki kuwekeza kwenye zile ngoma. Kuwekeza kwenye zile ngoma ni nini? Ni kelele. Hivi duniani kuna wasanii wangapi? Au Tanzania tu kuna wasanii wangapi? Sasa mtu aache kusikiliza wasanii wengine wakubwa, aje akusikilize wewe, una nini? Wewe una nini? Si unanielewa? Sasa wewe ndo unatakiwa kutengeneza mazingira umshawishi mtu aweke bando lake. Yaani achukue hela yake, akanunue bando, aweke kwenye simu yake, halafu aangalie ngoma yako au asikilize ngoma yako. Sasa wewe kama mfanyabiashara unatakiwa kufanya nini? Nitatumia njia gani nimshawishi huyu mtu aweke bando anisikilize mimi? Yaani wewe una nini hasa mpaka mimi nikaweke bando nikusikilize, niangalie video yako? Una nini? Sasa unatakiwa kutengeneza mazingira. Wewe ndio tengeneza mazingira kwamba natakiwa nitengeneze mazingira nimshawishi huyu jamaa aweke bando akasikilize ngoma yangu, akastream ngoma yangu. Sasa moja ya njia ya kumtengenezea mazingira shabiki akanunue bando, aweke bando kwenye simu yako, akastream ngoma yako, ni wewe tafuta namna ya kumshawishi. Unamshawishi vipi? Lazima asikie sana makelele yako. Mtu anapoona kila saa unazungumziwa wewe, kwa mfano wewe ni msanii, kila siku ni wewe unazungumziwa, hata kama mtu hafuatilii wasanii atasema tu huyu jamaa mbona anazungumziwa sana, ana nini? Ngoja na mimi nimfuatilie. Shida moja ya wasanii wetu, unapowaambia ukweli wanakasirika. Na mimi sitaacha kuambia ukweli, yaani ndio tatizo lililopo hapo. Wewe utakasirika, lakini mimi sitaacha kukuambia ukweli. Kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, ufanye kwa ajili yako, unafanya kwa ajili ya industry ya muziki wa Tanzania. Kwa hiyo lazima kama kuna mapungufu tuwekane sawa. Yaani kwenye kazi yako yoyote, weka room ya kukosolewa. Weka room watu wakupe challenge. Ndio njia ya kujifunza. Ukiziba milango ya watu kukushauri, huendi popote. Kila mtu atakuwa anakuambia, umeua mwanangu, we mkali. Na wakati umeharibu. Kwa lazima tukwambie. Iko hivi. Una uwezo ukatoa ngoma ikawa mbaya kabisa, lakini kelele zako watu wakaisikiliza ile ngoma na wakaipenda. Una uwezo wa kutoa ngoma kali kuliko ngoma yoyote, lakini ukakaa kimya na watu wakaachana nayo, wakaichukulia poa, kwa sababu wewe hujaipa thamani. Na ndio maana hata kwenye biashara yoyote unaambiwa thaminisha biashara yako. Yaani wewe kuthaminisha biashara yako ni nini? Waaminishe watu kwamba mimi kitu changu ni kizuri. Waaminishe.
Huwezi kama msanii ukasema ah, jamani mimi yani nimeshuka kimziki jamani, yani nina hali mbaya. Watu ashashuka huyu. Unaelewa? Watu wanakuchukulia, wanakupotezea. Lakini hata kama ni wewe umeona kabisa nimedrop, unaambia watu mimi ni mkali. Kwa mfano, Harmonize ana kauli moja, number one artist, anasemaga hivyo. Lakini yeye inawezekana kwenye nafsi yake anajua mimi sio namba moja. Lakini kadri anavyoendelea kulizungumza lile neno kila siku, wewe mwenyewe unaanza kusema huyu jamaa huyu namba moja nini? Sio, unanielewa? Kwa hiyo maneno yako wewe yatamfanya mtu aendelee kukuamini. Kwenye mziki kelele zako zitafanya mtu akufuatilie. Sasa shida ilikuwa ni wapi? Album ya Harmonize na Rayvanny ni album inawezekana ni kali sana. Yaani inawezekana ni kali. EP ya Rayvanny inawezekana ni kali kinoma. Lakini angalia mazingira yalivyoachiwa hizo ngoma. Imeachiwa mtandaoni tu akaacha. Davido juzi katoa album yake. Album imefanyiwa tour. Unanielewa? Kafanya tour, kaanza pale kwake kwao kwanza Nigeria, Lagos, kwenye kuitambulisha. Kapiga bonga moja la show. Halafu kaanza kuifanyia tour kote duniani, media tour na shows. Mpaka leo unaambiwa Davido kaingia kwenye tuzo za Grammy kwenye vipengele vitatu, ndio msanii ambaye anaongoza I think. Vitatu vitano hivi. Vitatu. Ndio msanii anayeongoza kutoka Afrika kuwa kwenye vipengele vingi vya Grammy kwa mwaka huu. Kupitia hiyo hiyo album yake. Alipiga kelele sana. Wizkid aliachia album ya Made for Lagos. Understand? Alifanya nini? Alifanya tour dunia nzima. Dunia nzima. Rema aliachia Calm Down ikamshirikisha sijui Selena Gomez na tukaa hivyo. Akapiga tour yani kupitia ngoma yake. Anaweza kaandika hili tu ni tour tu ya Calm Down. Lakini anafanya ngoma zingine, lakini shida ni kwamba yani kuliweka lile jina Calm Down duniani watu wajue hii ni kitu gani? Calm Down ni nini? Kwa nini Rema anatumia neno calm down? Kuna kitu gani? Unanielewa? Kupiga kelele. Hakuna msanii anaachia ngoma anakaa kimya. Inawezekana ndugu zangu Harmonize na Rayvanny, nyimbo zenu zikawa kali sana, albamu zenu na EP zenu, lakini nyie ndio hamjajipa thamani. Zile albamu hamjawaaminisha watu ni kali, bali imemwachia mtu yeye ndo akajitathmini kwamba ni kali au sio kali. Bro, kuna wasanii wengi Tanzania na wanaachia ngoma kila siku. Sasa unamfanyia nini shabiki kama alivyorudia akafuatilia EP yako na albamu yako? Promo hakuna, hakuna makelele. Hicho ndio SK alichonamaanisha. Yaani wasanii wengi mmetoa ngoma nyingi kali kweli, lakini mnaachia ngoma, mnawachia mashabiki kweli waji. Hiyo ni kwenye upande wa SK, lakini nitaka kuunganisha jambo moja kupitia kwa Vivan. Vivan my brother, tutaendelea kukosoana kwa sababu we ni msanii, unafanya kwa ajili ya jamii, lazima turekebishane. Rayvanny amekuwa ni msanii ambaye anaenda na kitu kinaitwa trends. Yaani Rayvanny chochote kitakacho trendi anataka yeye asikike. Yaani msanii yoyote atakaye trendi, Rayvanny anataka weke kichwa chake na miguu yake na yeye asikike yumo pale. Sasa hilo ni tatizo sana, umeshafika level ya kuwa msanii mkubwa sana. Yaani wale madogo ambao wewe unawatafuta wape collab si remix, wao wanatakiwa wafanye mziki watamani kumfikia Rayvanny. Yaani tengeneza ufa, mlango, tengeneza ukuta, madogo watamani kufanya kazi na wewe. Yaani umekuwa cheap. Yaani kwenye mziki tunasema umekuwa cheap. Kuwa cheap, si unanielewa, sijui, si mnanielewa maana ya kuwa cheap. Yaani kuwa cheap maana yake ni kwamba kila mmoja anaweza akakuafford. Yaani kila mmoja anaweza akakupata yani. Yaani level ya msanii kama Rayvanny ambaye ni A-list ya wasanii Afrika Mashariki. A-list ya wasanii Afrika. Afu baya ni kwamba zile remix ambazo wanazifanya haziwi kali. Most of wingi wa hizo remix anazozifanya haziwi kali anavyotaka yeye. Sasa ukifanya remix hakikisha na kuwa kali. Isipokuwa kali wewe ni loser. Ndio tafasiri yake. Yaani Rayvanny sui mavokali alitoa ngoma mapopo yumo. Sui misomisondo wamekuja wametrend kidogo yumo. Sui nani kaja ka trend Rayvanny yumo. Sui nani kaja, bro, unajishushia thamani yako. Yaani thamani yako unaiporomosha bila wewe kujua. Unaishusha vibaya sana thamani yako my brother. Unatembea na trends. Sio kitu kibaya kwenda na trends, lakini hakikisha zile trends unazoenda nazo Hakikisha zinakuwa hit kweli. Wasanii wakubwa wote huwezi kuwaona katika kila collabo yumo. Leo natolea mfano tu Wizkid, Burna Boy, wale wasanii wana collabo ngapi na wasanii wa Tanzania sasa hivi? Wizkid tumeanza kusikia mara ngapi ana collabo na Big, ana collabo na Harmonize, ana collabo na Ally Kiba, ana collabo na nani? Kila msanii anasema ana collabo naye. Umezisikia? Mzee, wale wenzetu wana masiara kwenye kujitengenezea thamani. Akiona hii collabo mimi hainipeleki popote, haitoki. Na uzuri wa collabo, kila mmoja lazima atoe ruhusa. Haitoki, my brother. Kuna kipindi record, I think ni Record Bello nani alikuwa Mavin Record yule wa Nigeria ya Don Jazzy. Record Banks I think. Aliachia wimbo na Wizkid. Yo Wizkid alimind mpaka akamwambia naomba nitoe kwenye hiyo collab. Nitoe. Unaelewa? Na hiyo collab baada ya kushushwa haijatoka tena. I think jamaa alimbana akasema sitaki. Unaelewa? Kwa wale wanaangalia kama ngoma haiwezi kumpa faida yeye kwenye muziki wake, haitoki. Sasa ile msanii mwingine kuumia, da, yani mwanangu da, na mimi nikiwa mkubwa da, si unaelewa? Tayari umejitengenezea level. Yaani huangalii nani anaumia. Unachoangalia ni kujitengenezea leo level yako. Jitengenezee thamani yako. Wasanii wangapi Tanzania wana collab na Wizkid? Mnawajua, haina haja ya kuorodhesha. Zimetoka. Unahisi kwa nini hazitoki? Bro, kama wanajua hii kitakunufaisha peke yako, we. Hawana mambo hayo bro. Maana Burna Boy mara ya mwisho collab yako nasikia sio alifanyaga na nani wale wa South Africa ile ya mapiano. Ulimsikia lini tena Burna Boy kashirikishwa na mtu nje? Achana na Harmonize zile za zamani before Burna Boy hajawa Burna Boy. Tunamzungumzia huyu Burna Boy huyu. Wapi umesikia kuna collab? Wapi? Wapi umesikia Davido kashirikishwa kizembezembe tu sio nini baada ya kuja sasa hivi kuja kufanya hii backup kubwa? Hakuna. Kwa sababu gani? Wenzetu wanajitengenezea thamani. Na uzuri wake ni kwamba Tanzania ni moja ya taifa ambalo linaangaliwa sana kwenye upande wa muziki. Sasa tusipokuwa makini, hawa wasanii wetu tutawapoteza na muziki wetu utadrop kwa asilimia kubwa sana. Sasa lazima tuwe na nafasi ya kuambia ukweli wasanii wetu. Tusiwe tunawaremba tu, tunawapongeza tu, tunawasifia tu. Hapana. Kwa hiyo Rayvanny, lazima ujifanyie tathmini my brother. Fanya tathmini kwenye zile EP zako za Flowers, Flower 1, 2, 3, sio mpaka ngapi. Fanya tathmini ya ngoma zako single song ambazo umezitoa. Alafu fanya tathmini ya hii EP ambayo umeitoa ya mwisho. Kaa tu fanya tathmini. Angalia streaming zako, angalia viewers huko YouTube, angalia ngoma zinaendaje. Ujue kwamba kuna vitu vya kurekebisha. Usiwe hivyo my brother. Isiwe kila msanii akichipuka kija na trends na wewe unaungana naye. Yes, chukua hata elimu kwa wasanii wakubwa wa Tanzania tu. Kwa nini sio wao? Kwa nini wewe? Unahisi wao hawapendi kufanya trends, hawapendi kufanya ngoma ziende sana? Hawawezi kujishusha thamani kiasi hicho. Hawezi kujiweka cheap yani vile yani. Even msanii akitaka kufanya kolabo, anajua hii kolabo itanipeleka mbali. Sasa wewe kila trend zikija ya wiki moja, kila tu. Sasa bro, yani watu wanachoka. Even hata hizi ngoma EP na album zenu mmetoa na Konde hazijafanya vizuri kwa sababu gani? Kila wiki nyie mna nyimbo. Yaani kila wiki. Kila wiki. Man, kila wiki. Yaani kila baada ya wiki, wiki mbili wimbo. Wiki, wiki mbili wimbo. Wiki, man, sasa nyie mnatengenezaje muziki bora? Yaani hata muziki wenu hampeani nafasi. Yaani kuupa nafasi muziki wako manake nini? Toa wimbo ufanye vizuri. Katika nyimbo mbili au tatu wekeza, ziunganishe iwe ngoma hii. Sasa nyie mnataka yani hata kama ngoma na mistari miwili mitatu iwe wimbo tu. Sio kila kinachozungumzwa ukija idea inayokuja akilini ni wimbo. Sio. Sasa nyie kila baada, sasa watu hawawezi kufuatilia EP yenu kwa sababu wana nyimbo nyingi mmewapa. Kwa mfano, juzi before ya kuachia 5 for You, yani jana yake umetoka kuachia ngoma ambaye tumemwona Faima na Toto Magari wapo. Jana, leo, yani kesho yake unaachia EP. Sasa watu wafuatilie kipi? Hii mpya yenye video na Mac Voice au wafuatilie EP? Sasa muziki, I think Tunahitaji kuwa na strategy. Maana yake ni nini? Lazima pia tuwe na watu sahihi wanaotusimamia. Hiyo ni lazima. Lazima tuwe na watu sahihi. Tusifanye kazi washikaji tu, tumekutana washikaji zangu hawa watanisimamia. Haiwezekani. Lazima nyinyi ni wasanii wakubwa sana. Haiwezekani kila ukiamka tu wimbo, kila ukiamka wimbo, kila ukiamka wimbo. Yaani, huo ni mziki wa wapi unafanywa? Mimi naamini watu ambao wanawazunguka management zenu, ongezeni nguvu. Tafuteni watu sahihi. Kina Sallam SK wapo. Chukueni watu kama wale wamfanya nao kazi. Au mtaki kugawana riziki. Riziki ni mafungu saba, lazima watu wagawane. Tafuteni watu sahihi kwenye kazi zenu. Hapo kiukweli tutakuwa tunatwanga maji kwenye kinu. Utashangaa tena mwezi wa 4 kati ya wewe na mwenzio na EP una album. Niamini mimi, mwezi wa pili huu haiwezekani mkanyie. Ninavyowajua, huu mwezi wa kwanza upite, mwezi wa pili ukapita, mwezi wa tatu hamjatoa wimbo. Haiwezekani. Haipo. Hapa tutakutana na ngoma moja ya Konde au ya Rayvanny hapa kutoka mwezi wa kwanza wa pili hapo katikati. Yaani alafu angalia, alafu wana album na EP. Hilo ndio tatizo. Still wana album za kuwafanyia, wazifanyie promo. Lakini mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu wana ngoma. Sasa jamani, huo ni muziki wa wapi? Yaani nyie basi mnataka kutengeneza kufanya mapinduzi mengine kwenye muziki. Ni yapi hayo mapinduzi mnataka kuyafanya? Leo ilikuwa ni recap na Mando ya baadhi ya vitu tunazungumza tu. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, kama nilivyosema kwenye mitandao ya kijamii obviously waga ni Elmando_TZ, Juma kama ni mwanetu Samir Kaka, na of course unaweza ukatoa maoni yako kuhusiana na hiki ambacho tumezungumza. Au ni wasanii wetu, ni vijana wenzetu pia, kwa sababu pia ni binadamu hawajakamilika pia. Kwa hiyo mtu pekee wa kuwasaidia ni wewe ambao unanitazama. Utawasaidiaje? Tafuta namna ya kuwasaidia, ushauri vyovyote vile. Toa comment yako hapo chini kupitia recap, lakini comment yako pia tutaipitia baadaye. Sasa hivi lazima tutengeneze mazingira ya kupitia comment zenu. Kwa hiyo jamani, zile comment zenu najua mna matusi, mnanitukana sana, nitakuwa nazisoma zote. Au sio? Wewe nitukane, nitaisoma comment yako hapa kwenye recap na mara, au sio bana?